Asante Yesu. Baba, tunakuomba, tunakusihi, tukiendelea kusikia neno lako Bwana, pelekana na mawazo yetu, pelekana nasi Jehova, tukitaka kujua kutoka kinywa chako Bwana, na tutasema unastahili. Nami nikisimama mbele za watu wako sina lolote, lakini Bwana utaniwezesha. Naomba hayo nikijua unanisikia, katika jina la Yesu Kristo ndio ninaomba na ninaamini. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Oh, hallelujah. Hey, sasa tuende kwa neno moja kwa moja. Wakati nilipokuwa nikiomba, Mungu aliniambia kwamba yeye ni Mungu wa mpangilio. Bwana asifiwe. Kutoka zamani Mungu alikuwa Mungu wa mpango. Bwana asifiwe. Hata ukisoma hapo juu, unaona hapo juu nasema nini? Huyu ni Yeremia akasema yale mawazo ninamwaza ni mawazo mema. Bwana asifiwe. Ama inanena nini? Eh? Kwa hivyo Mungu wetu kutoka mwanzo ni Mungu wa mpango, na mpango wake ni mwema. Hata kama anakuja na mpango ingine, ukiona ya kwamba ni kama unavinyika mahali, ujue ya kwamba uko katika mpango wa Bwana, haujatoka. Bwana asifiwe. Watu wengine wanafikiria ya kwamba ati wakati unapata mema ndio wakati uko katika plani ya Bwana. Hapana. Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kama unaona nafinywa mahali, ujue ya kwamba uko katika mpangilio wa Bwana. Bwana asifiwe. Ni nani mwingine, ni nani tunaweza sikia ya kwamba alikuwa katika mpangilio wa Bwana? Tuangalie wana wa Israeli, ndio mwanzo wetu, kwa sababu Abraham yeye ndiye baba wetu, baba wa imani, na Abraham ndiye alifanya wana wa Israeli. Mungu wako na taifa lake la wana wa Israeli, anawapenda sana, lakini hata kama aliwapenda, alianza na Abraham. Mpango wa Bwana alianza na Abraham. Abraham wakawa na rafiki na Bwana na akapenda. Ukisoma maandiko history ya Abrahamu utasikia ya kwamba Abraham alikuwa rafiki wa Bwana, na ni kwa sababu alikuwa mwema, alikuwa na imani, alikuwa na imani na Mungu, na alikuwa anajua ya kwamba hakika Mungu akisema atatenda. Ukisoma mambo ya Ibrahimu utajua ya kwamba ni nini, kwa nini ni anapendwa na Mungu hivyo. Bwana asifiwe. Ikaendelea ikakuja Isaka. Plani ya Bwana inaendelea, ilikuwa juu wakati wa Abraham, lakini wakati wa Isaka mtoto wa Abraham ikaja ikapunguka, ikakuja mpaka wakati wa Jacob. Wakati wa Jacob naye ikaendelea ikipunguka. Bwana asifiwe. Tunaona Jacob ndiye alizaa hata Yusufu, na Yusufu ndiye alifanya wana waende mpaka Misri. Bwana asifiwe. Wakati aliuzwa na brother zake akaenda Misri, hapo ndio Mungu alianza kukasirishwa na hao watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli ndio watoto wa Jacob na watoto wa Isaac na watoto wa Ibrahim. Ilitoka hapo. Bwana asifiwe sana. Na tunasikia ya kwamba wakati aliuzwa Misri, mnajua historia hiyo sana, nilifundisha hapa siku nyingine. Wakati aliuzwa Misri, naye wakawa wengi wana wa Israeli. Na hapo Mungu alikuwa na mpangilio tu, ati taifa lake la Israeli hataiacha. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, na akisema jambo alisema. Aliambia Abraham, toka kwanza, mimi nitakubariki na nitabariki kizazi lako. Bwana asifiwe. Na utakuwa mkubwa. Na hakuwa na mtoto. Na Mungu anasema watoto wako watakuwa kama hii. Tunaona alipelekwa nje hĩndĩ ya njata, akĩrwo ciana ciaku ikaihana njata ici. Bwana asifiwe. Na tunasikia ya kwamba kupitia Abraham, kwa sababu ya kuamini Mungu, ndiposa naye Mungu akajitafutia kizazi yake, akithethera karũrĩrĩ gake ka Isiraeli nĩ ũndũ wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu alikuwa anapenda hata waleo, anatupenda sisi, tunaitanishwa na wana wa Israeli, anatupenda. Na ujue wa kwamba Mungu alikupenda na alikuumba akiwa na kusudi juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ule tunasikia ya kwamba Mungu akajitafutia, na hata wakati walijipeleka Misri, kwa maana ni hawa walijipeleka, waliuza ndugu yake alafu akamfuata. Wakati Mungu analeta njaa, alikuwa na mpangilio tu. Bwana asifiwe. Na wakati walikuwa huko walikafanyika watumwa, makiana ngombo bũrũri wa Misri, rũrĩrĩ rwa Ngai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama wewe unatumikia Mungu na njia gani, haujui ni nini Mungu anakuletea ile unapatana nazo. Kuna watu wanapata magonjwa, kuna watu wanapata mashida, lakini haujui kama ni mpangilio wa Bwana. Na mimi najua ya kwamba inakuwaga mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba wakati wote walikuwa wanajaa mahala pale, Mungu alikuwa anapelekana tu na wana wa Israeli. Alikuwa tu anapelekana nao. Hata wakati walikuwa Misri, walikuwa wanafanywa utumwa, mafungwa na Farao, alikuwa nao, alikuwa anawaza mawazo mengi. Mwathani agocwo. Tukaona ya kwamba wakati ule walikuwa tu watumwa, Mungu alikuwa anawaona, wakateseka, wakawa wengi. Mimi nimeshangaa sana wakati ule tulikuwa kule na Mzee, tunaona mahala wana wa Israeli walikuwa Misri, walikuwa wanateswa, lakini mahali popote, kwa maana walikuwa wanaenda safari, wakati Mungu aliwatengenezea njia. Hakika hiyo njia ni Mungu alitengeneza katikati ya milima. Hii ni mlima na hakuna chochote. Wakati Mungu aliwatumia ile chakula ya mana, Mungu alikuwa anajua wako na njaa. Hakuwa hata gutiri kindu kiarĩ kuo ona ria, ni mahiga, ni milima ya mawe peke yake. Bwana asifiwe. Lakini mahala pale Mungu akawatengenezea njia. Hiyo njia ni Mungu alitengeneza, kwa maana hii ni mlima na hii ni mlima. Tunasikia ya kwamba walizunguka hiyo miaka yote, lakini kama Mungu angefanyia hapo katikati ya mlima yani kana ni yale mwena ũcio ũngĩ, ilikuwa inafuchwa na mlima. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anatengeneza njia kubwa kwa sababu alikuwa na mpangilio wao. Bwana asifiwe. Mungu ako na nguvu ya kutuokoa na tutoke hapa duniani. Ako na mpango sisi tuokoke na tuende mbinguni tukafurahi. Kwa nini anatuweka hapa? Kwa nini hii majaribu inakuja? Ndio Mungu wetu, kwa maana ni wa mpango, atukuzwe. Sasa shida ni kujiuliza, wewe Mungu, kwa sababu unakuja hapa duniani kuwa na mpangilio. Mungu alikuokoa kuwa na mpangilio. Sasa wewe Mungu kwa sababu ako na plani na wewe, na wewe unaondoka kwa plani yake, utatukuza Mungu na nini? Mungu ataonekana kwa sababu gani? Mwathani agocwo. Nilikuja kuona ya kwamba sisi tuko kwa sababu ya mtu mwingine aliteseka akaleta hii huduma. Bwana asifiwe. Wewe uko pengine kwa sababu ya uzazi wako wewe, kwa ile boma yako, hata ukiona ni kidogo, ukiharibu wewe mwenyewe, kuna watu wanatazama, kuna watu watasema mama fulani alikuwa hapa akafanya hivi akafanya hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja ako na sababu mahali popote yako. Tukaona ya kwamba hawa watu walijipeleka wakawa watumwa mahala pale. Farao akaona ya kwamba mimi napata watu wa kutumia, akiona nini ndeyonera ndungata cia kũũria. Bwana asifiwe. Wakateseka, wakateseka, wakajenga maturufari, wakaetwaka, wakafanya. Bwana asifiwe. Kwanza nilikuwa nataka kusema ya kwamba kabla nisahau ya kwamba hii njia walitengenezewa na Mungu wakati walitoka mahali, wanatengeneza hama ya kukaa, kwa maana wanaenda wanatengeneza mahala hama.
Mahali wanaishi hapo, kwa maana wanaondokaga wakitengeneza hama, naye Mungu ni mwaminifu. Wakati wao wa kutoka walikuwa wanaongozwa na Mungu. Si kusema tu nituikalete haha muno, sasa tunakaa mahali sana tutaondoka. Hapana, walikuwa wanaongozwa na wakiona wakaanza safari. Lakini nilikuwa nataka kusema mahali walikuwa wanatengeneza inakuwa green. Ona ndũngiuga nĩkuo nĩ ta thĩ na igũrũ. Mahali wana wa Israeli walikuwa, hata wakati walikuwa watumwa pale, hata wakati walivuuzwa, mnasikia kuna mahali kunaitwa ndio inaitwa nini? Ina mahali inaitwa atia? Wa Gosheni. Bwana asifiwe. Gosheni. Gosheni ni wana wa Israeli walikuwa wanatupwa, na Gosheni iko Misri, Gosheni. Lakini ni mahali wana wa Israeli walikuwa wanajenga. Kwa maana naye Mungu anapenda hiyo, anako na mpangilio na hao. Hakukuwa na, kulikuwa ni kama ni chingine. Tondu kuu nikuo mucere ũkũragio na maĩ ma rũĩ rwa Nile. Bwana asifiwe. Ni kama Mwea, vile Mwea inakaa huko ngano, huko kila chakula aina, tulipitia huko na tukaona hii ni mahali wana wa Israeli walikuwa wanaishi. Bwana asifiwe. Lakini kabla hiyo ifanyike, kabla Mungu awakumbuke, walikuwa na mateso makubwa sana. Hata wakati nilikuwa nafikiria mambo ya hawa, nikamsikia kwamba karibu mtu asikie kwamba karibu alie. Kwa maana ni kuteswa, kuuawa, kupigwa. Just imagine, nataka uangalie watoto wa Mungu. Rũrĩrĩ rwa Ngai, Ngai endete, akarekereria rũhũrũ. Na ruteseka sana. Kwa nini ruteseke? Kwa sababu kuna makosa ilifanyika na mtu mmoja. Kwa hivyo hapa kunaweza kuwa kuna watu wawili ama watatu. Tukikosa kuomba Mungu awaondoe, wanaweza haribu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa waliharibu, wa ndugu zao ndio waliharibu na wakafanya wana wa Israeli wafanyiwe mtu mahala pale, kwa sababu waliuza ndugu yao Mwathani agocwo. Na kwa sababu ya hayo Mungu akawaachilia wateseke. Akina Musa alizaliwa tu akiteseka, wakiwa wanateseka. Mnafikiria, mnajua sasa hadithi ya Musa. Alizaliwa tu katika nchi ya Misri, wakiwa tu wanateseka, wanapigwa, wanajenga maturufali, wanajenga hii, wanajenga hii. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunakuja train, kwa train tukitoka Mombasa, nikasikia ya kwamba mahali tukafika, tukasikia ya kwamba hiyo train ya kwanza ile ilijengwa na watu, ilijengwa na watu wale walikuwa wamefungwa, Wakikuyu, wana wajua nyeusi, watu wa hilo walikuwa wanakuliwa na simba, walikuwa wanateswa sana. Sasa nikaona ya kwamba hakika sisi tufurahie Mungu, tuko kwa uhuru, tuko uhuru. Bwana asifiwe. Hawa waliteswa, walikuliwa na simba na kweli, kwa sababu mahali tulipitia hivi ni msito, unaona huko iko ni minyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na hao walienda na miguu, walitengeneza na miguu, lakini mtu akichikwa hakuna haja, wewe kufa tu, wewe ni weusi, hauna haja. Bwana asifiwe. Na ndiposa watu hapa walifurahia, watu weusi walifurahia uhuru sana wakati Mungu alituletea uhuru hapa duniani, hapa nchi yetu, hapa Kenya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao wakateseka, wakateseka mpaka nani akazaliwa Musa. Bwana asifiwe. Ujue hata wakati Musa alizaliwa, wakati aliwekwa kwa kikapu, wakati alichukuliwa na bibi ya Farao, alikuwa tu Mungu anaona, alikuwa na mpango. Bwana asifiwe.
Na sisi wakati tunatetemeka, tunaacha Mungu kwa sababu ya mateso kidogo, na pengine Mungu ako na mpangilio wetu. Bwana asifiwe. Sasa nikikosa kuvumilia kwa sababu yenu, nikikosa kuvumilia mimi kama mchungaji, nitapata nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima nikuvumilie, ni lazima nginya tũmanĩrĩrie tũthiĩ rũgendo rũrũ, tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Bwana asifiwe. Ako na mpango mzuri. Kila mmoja wetu Mungu ako na mpango mzuri juu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati waliteseka wakateseka, mpaka Mungu akiwa mbinguni akasema kwamba na sasa hawa watu, nasikia kilio ya watu wangu, sasa ni wakati wangu na mimi nijioneshane mimi ni Mungu. Mwathani agocwo. Pengine walikuwa wanasahau ya kwamba watu wengi wanaweza kukusahau kwa sababu hawajaona Mungu wako. Lakini wakati wanaona Mungu wako ndio atasema ya kwamba na kweli kuna Mungu mbinguni. Na kweli huyu mtu wetu alikuwa wa Mungu. Kuna jambo Mungu Bishop alikuwa anatuambia. Akatuambia ya kwamba wewe ukiwa unaitwa na Bwana, kama hakuna mtu wenu mahali, ujue ya kwamba haujafaulu. Bwana asifiwe. Ni lazima kwanza no nginya rĩa mbere wambe ũmenwo nĩ andũ anyu, mone we nĩ wagũrũkire. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna huduma ati sasa brother yangu na sister yangu na watu wale tunajuana waseme ya kwamba na sasa sisi tutakufungulia kanisa. Ni bure. Hakuna kama hiyo, sijaona. Mwito ni mtu aende peke yake mpaka Mungu aoneshane ya kwamba plani ya Mungu aone ya kwamba na huyu anavumilia. Sasa nitalete watu na watakuwa wakimuinamia. Bwana asifiwe. Kuna wakati moja nilikuwa nikiordiniwa siku ya kwanza nikiwa minister. Baba yangu akakuja, alitukanwa sana. Unaenda kwa mtoto yako. Ai, na wewe si mtu mzima. Na yule alikuwa anasema ni mtu mzima, alikuja akanyenyekea. Akasema tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Kwa hivyo ukiona watu wengi wanaanza kukuja kwako na kukuinamia ni kama Yusufu, ujue ya kwamba wewe unafaulu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na Mungu alivumilia mpaka akaona ya kwamba hawa watu sasa wanauliwa, watamalizwa, hata kama ninapelekana nao, hata kama ninafanya wawe wengi. Tondu kuri ndo maingihite. Kuna wakati walikuwa wengi mpaka Farao akastuka, akasema na hawa watu sasa sijui watafanywa nini. Wanakuwa wengi. Lakini hiyo ilikuwa mpangilio wa Bwana. Mpaka wakati ufike Mungu asikie kilio zao. Alisikia kilio zao. Akasema na hakika sitavumilia sana tena. Nitaenda kwa Musa. Bwana asifiwe. Akaenda kwa Musa. Ujue Musa alizaliwa tu akiteseka. Lakini unajua hadithi ya Musa, Fili alitoroka akasema ni vizuri ni kule shida na watu wetu kuliko kukula chakula ya mfalme na ndio Farao na sio wetu. Lakini Mungu akamtokea. Bwana asifiwe. Hapo ndio tutaanza kusoma kwa sababu ni mzuri tusome hapo kwa sababu ilikuwa Kutoka 6 mwanzo. Nisome hapo basi. 6 mwanzo.
Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyotenda Farao.
Bwana asifiwe. Utaendelea kunisomea. Huyo ni Musa, ni Mungu alinenea Musa. Wakati Mungu aliona ya kwamba hakika hawa watu watakufa, watateseka sana. Wacha kwanza mimi niende nijioneshane. Unafikiri Musa alikuwa na nguvu? Wewe hauna nguvu uko nazo. Lakini Musa alianza kuona ya kwamba hawa watu sitakula chakula zao. Alilelewa kwa bibi binti ya Farao. Lakini akaona ya kwamba afadhali niende kwetu kuliko kufanya nini. Kwa hivyo hakukuwa na nguvu yoyote.
Lakini Mungu alipitia kwake ndiye ajioneshane. Wewe unakosa kuvumilia, na pengine Mungu ile unapitia anataka apitie kwako ajioneshane. Anajioneshanaje? Wakati mimi niko katika shughuli zangu, Mungu ataonekanaje? Wakati mimi nataka Mungu anataka kufanya kazi hanikuti katika nyumba la Bwana. Unaonekanaje? Kama ninakuwaga na shughuli zangu kila wakati ni shughuli zangu, Mungu ataonekanaje? Bwana asifiwe. Na ndiposa wakati wote ukiwa kiongozi, ukiwa hata mshirika na unaamini Mungu, ukigonjeka, nenea Mungu hiyo maneno yake. Mwambie Baba, nikigonjeka, nikikosa kwenda katika nyumba lako, hakika ile mpangilio wako ulipanga juu ya maisha yangu haitakamilika. Kwa maana hakuna wakati unasikia hata kama mimi nagojekaga tu, lakini hakuna wakati unaweza nikosa kanisa. Nakataa. Naambia Mungu sitalala hapa, washirika wakuja wanikute hapa. Mimi sitakataa, nakataa. Bwana asifiwe. Ninakataa kwa sababu gani? Kwa sababu nikinikuta huku ati ninakosa kukuja, hakuna mpangilio wa Mungu unaweza endelea. Bwana asifiwe. Si hata nyinyi mtakufa moyo. Hey. Kuna wengine inakutaka nikuwa mgonjwa kabisa, lakini unanikuta unaniletea mashida yangu. Siwezi nikakwambia na mimi ni mgonjwa. Siwezi nikakwambia. Kwa maana nitamaliza mpangilio wa Mungu. Mpango wa Mungu nitamaliza. Kwa hivyo ni lazima nijikaze kama kiongozi wa mahali, nionane na watu wangu. Ni mzuri kujikaza ndio ukuje katika nyumba la Bwana. Tunasikia dikoni akitoa ushuhuda. Hakika alinikuta ofisi, tukaomba, nikamwambia unafanya mzuri, lakini kutoka siku ya leo shetani ataenda. Si sasa hapo. Sabe hakusema hapa ati mimi sisikii vizuri, lakini alikuta ofisi akiwa mgonjwa sana huyu. Na hiyo ndio kiongozi. Bwana asifiwe. Lakini kiongozi, mpangilio wa Mungu si kukuja siku ya leo hauko, tukikutafuta hayuko, hakuna kusema nilikuwa wapi. Huyo si kiongozi. Bwana asifiwe. Kiongozi ni mtu anaonekana kukiwa shida, kukiwa furaha, wewe uko mahala pale. Huyo ndio kiongozi. Bwana asifiwe. Na kiongozi anakuwaga ako lonely sana, hakuwagi na marafiki. Ukiona kiongozi ako na rafiki ama anasifiwa na watu, achana na hiyo kiongozi. Kiongozi ni wale wanasema nangania netiaga muno, nangania ti mwega. Ukisikia hiyo, huyo ni kiongozi.